Waziri Mkuu wa Israel wa kuitwa Benjamin Netanyahu amependekeza kuundwa kwa jumuiya mpya ya kijeshi baada ya NATO na kuita Abraham Alliance itakayokuwa na lengo dhidi ya nchi ya Irani. Benjamin Netanyahu alizungumza kabla kikao cha pamoja cha bunge la Marekani siku ya Jumatano, na ilikuwa hotuba yake ya nne kwa wabunge wa Marekani, ikipiga rekodi ya Winston Churchill, ingawa washiriki takribani 70 wa bunge na seneti walikataa kuhudhuria kwa sababu kadhaa. Amerika iligushi muungano wa usalama Ulaya kukabiliana na tishio la Sovieti linaloongezeka, Benjamin Netanyahu alisema. Vivyo hivyo, Amerika na Israel leo zinaweza kubuni muungano wa usalama Mashariki ya Kati kukabiliana na tishio la Irani linaloongezeka karibia kila siku. Alisema tazamo la muungano huo linaweza kuonekana Aprili 14 wakati Irani iliporusha shambulio la makombora na ndege zisizokuwa na rubani dhidi ya Israeli, ambapo Marekani na Uingereza zilisaidia kuwafyatulia risasi baadhi yao chini. Benjamin Netanyahu amemshukuru sana Rais wa Marekani Bwana Joe Biden kwa kuleta ushirikiano huo pamoja na mtangulizi wake Bwana Donald Trump kwa makubaliano ya Ibrahim kati ya Israeli na nchi kadhaa za Kiarabu wakati wa muhula wake. "Nadhani wanapaswa kuita Abraham Alliance," alisema juu ya muungano uliopendekezwa kama NATO, ambapo pia kwa mujibu wa waziri mkuu wa Israel, nchi zilizo kwenye amani na Jerusalem Magharibi au ambazo zinanuia kufanya hivyo zinastahili kujiunga na jumuiya hiyo kwa kuwa Irani ni tishio kwao wote. "Tunapopambana na Irani tunapigana na adui mkali zaidi na muuaji wa Amerika," Netanyahu alisema. Israeli inapopigana na kufanya kazi kuzuia Irani ya nyuklia, sio tu wanajikinga wenyewe mbali pia wanailinda nchi ya Marekani. Benjamin Netanyahu alisema ya kuwa maadui wetu ni maadui wako, pambano letu ni vita vyako, ushindi wetu utakuwa ushindi wako. Netanyahu aliwaambia wabunge wa Amerika, "Najua ya kwamba Amerika ina mgongo wetu." Marekani imetoa msaada wa kijeshi kwa Israeli katika kipindi chote cha vita vya miezi 9 na Hamas ambayo Netanyahu alitangaza kufuatia uvamizi wa kundi la Kipalestina lenye silaha kutoka Gaza, ikishinikizwa na Wamarekani wa Palestina na Kiarabu katika chama cha Biden. Japo serikali yake ilipendekeza mpango wa hatua tatu wa kusitisha mapigano kwa enclave, lakini Yerusalemu Magharibi imekuwa ikisita kukubali. Israeli haitasimama hadi imalize uwezo wa kijeshi wa Hamas, ikahitimisha utawala wake Gaza na kurejesha mateka wote waliochukuliwa katika shambulio la Oktoba 7, Benjamin Netanyahu alisema na kuongeza, hiyo ndiyo maana ya ushindi kamili na hatutakaa bila chochote kidogo. Benjamin Netanyahu alimaliza kwa kusema hivyo katika bunge ambalo aliweza kulihutubia siku ya jana Jumatano katika nchi ya Marekani. Asante sana. Pia taarifa zaidi endelea kuitembelea JMTV kila siku na kila wakati kwa ripoti zingine zaidi ambazo tukufahamisha siku ya leo ya Julai 25 mwaka 2024.